Kwa mchezo huu umewajenga vipi katika mchezo unaokuja mtakwenda kukutana nchini Botswana?
Kama tulivyoanza tutamaliza hivyo Hivyo tulivyoanza kwenye ligi tutamaliza mpaka kwa Botswana.
Hivyo hivyo. Nafasi yenu katika ubingwa msimu huu unaichukuliaje?
Unavyozungumzia Yanga katika ubingwa ndio kombe lake ile. Kwa hiyo ukisema katika nafasi ya ubingwa, yani kwamba zungumza masuala ya kombe, ile kombe vipi tunalimaliza tu.
Una hakika wa kutoa kombe msimu huu?
Asubuhi tu.
Botswana nafasi yenu ikoje baada ya kipigo mlichokipata hapa Taifa?
Hapa tukifika kule tunapiga kama kawaida tu. Mchezo si dakika 90.
Vipi ndugu zako watakaoenda Misri watapona?
5 zinarudi nyumbani.
Mchezo wa leo nafurahi sana, tumepata magoli 3-0.
Ajibu alikuwa amekaa kipindi kirefu bila kufunga goli. Unaamini kurudi kwake katika kufunga penalty kwa leo kutarudisha ile
Leo karudisha modeli wake, ataendelea kufunga.
mtazamo wako kwa Kamusoko?
Msoko naye karudi akachukua mazoezi, sababu bado hajakaa sawa, akacheza dakika naye ataendelea tu kama yule akichukua vizuri atacheza vizuri kama kawaida.
Kiwango cha golikipa wenu msimu huu alionekana kama hayuko vizuri. Leo umechukuliaje?
Ni hivyo hivyo anavyokuwa, kweli sio viko vizuri, lakini tutaenda naye hivyo hivyo tu mpaka tunamaliza msimu.
Mchezo unaokuja Botswana una mawazo gani?
Bas akule wale tutafunga tu, sababu Kamusoko karudi hatuna wasiwasi.
Matokeo leo kama kawaida yetu, sisi tunafukuzia ubingwa wetu, tunajua ndio mahesabu yetu, kwa sababu tuko kwa ajili ya kushindana na Yanga. Kushindania ubingwa ni kawaida yake.
Unaamini mnatoa ubingwa?
Tunautoa bila wasiwasi.
Mchezo huu ulikuwa ni mchezo kama unaonekana kama mgumu kwenu wakati ulipoanza, lakini mmeweza kupata matokeo. Mnaamini mnaweza kufanya hivyo Botswana?
Kwa sababu mchezo wa mpira sio mchezo wa karata, labda mchezo wa mpira unachezwa hadharani, mtu anaona, unaona. Na ugumu wa mechi sio unakunywa, unaweza kucheza vibaya na kupata matokeo. Mwisho wa siku sisi tunataka matokeo. Na kama wa Botswana wametufunga hapa kwao, na sisi tukafunga kwao, sababu ni mpira wao 11 11, ni kujipanga tu, jinsi ya kujipanga na kwenda kushindana, na ni kushindana tu kuipigania jezi ya Yanga na tukapata matokeo.
Yanga inapocheza nje ya nchi huwa inacheza mpira mkubwa tofauti na ikiwa hapa. Na nimefuatilia sana toka tukiwa tunaishabikia hii timu. Inapocheza nje ya nchi, sisi kwanza Botswana tunaenda kama watu ambao tumeshashindwa. Wale wanacheza na sisi wakijua kwamba wao wameshafuzu. Cha pili. Lakini sisi tuna advantage kubwa kwa sababu sisi tunaenda kama washindwa. Lakini washindwa huwa ni wabaya sana wakiwahi kukufunga afu wakiwahi kukuongoza. Sisi tunashukuru kwamba Kamusoko amerudi, lakini hajarudi kama yule Kamusoko tunayemfahamu. Lazima aendelee kufanya mazoezi na aendelee kucheza. Lakini kama tutashukuru kwa sababu na Juma Abdu naye tumemwona, najua Jumatatu lazima atatumika kwenye mechi ya stand. Mechi ya stand kama iwapo mwalimu atampa nafasi. Lakini naona Yanga sasa hivi vijana wanazidi kuonekana, hata Muiru nimeona amepewa nafasi leo, kijana na speed kabisa kama wa Msuva. Kwa hiyo tunahitaji mshikamano ndani ya Yanga. Tunajua timu yetu hali yake sio nzuri. Yanga ndio bingwa mtetezi. Wenzetu wana miaka 6. Sisi tunasema kauli yetu tunakimbiza mwizi kimya kimya.
Ni Priva Abiu na hiyo ilikuwa ni Kona Mwanaspoti. Tulikuwa uwanja Taifa, Yanga ameweza kutoa kipigo cha mabao 3-1. Wenyewe wanakuambia wanakimbiza mwizi taratibu taratibu. Sitaki kuongeza neno. Endelea kusubscribe YouTube channel ya MCL Digital. Asante.